Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibihi Sayyidina Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu wanahabari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kila leo, lakini vile vile kumswalia na kumtakia wingi wa baraka kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wanahabari, tumewaita hapa siku yetu hii ya tarehe 10 mwezi wa 9 2024, sawa na mwezi 6 mfungo 6 1446, kama tunavyoitana mara kwa mara kwa kuzingatia misimu ya kalenda ya Hijiria. Na leo kadhalika tumewaita hapa katika ofisi zetu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ofisi ya mkoa, nikiwa pamoja na viongozi waandamizi, kulia kwangu katibu wa mkoa Sheikh Jamali, lakini na kushoto kwangu mzee wetu kadhi wa mkoa Sheikh Ramadhani wa Kitogo, Mungu awahifadhi. Tumewaita hapa kwa ajili ya kuwapa habari na mtusaidie kututangazia wiki ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyokumbuka, tumeshaingia katika msimu wa mavuno, Rabiul Awwal, manake mavuno ya mwanzo. Na mwezi huu ndio mwezi ambao kwa kauli ya kongamano kubwa la wanachuoni wanasema ndio mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyokuwa ada na desturi, unapoingia mwezi huu basi dunia nzima watu tunakuwa tunashirikiana katika kuyataja kwa wingi zaidi mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtakia wingi wa rehma na baraka tele. Lakini pia sisi kama sisi tunautumia ni msimu wa kukumbushana, kuelekezana, kufahamiana, kushirikiana na kudumisha na kuimarisha yale mapenzi yetu baina yetu, lakini baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote duniani pamoja na jamii inayotuzunguka. Kama kawaida, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linashiriki pia katika jambo hilo. Mwaka huu maadhimisho haya ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaifa yatakuwa katika mkoa wa Geita. Lakini pamoja na hayo, nguvu pia haziachwi kuelekezwa katika mikoa mbalimbali. Na sisi wana baraza kwa mkoa wa Dar es Salaam, kama na mimi nikiwa shekhe wa mkoa, tutayafanya maadhimisho hayo kwa kuanza na wiki ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo inaanza leo kama kawaida. Mwaka jana tulifanya hilo na mwaka huu tunaendelea kufanya hivyo. Mwaka huu tutakuwa na activities mbalimbali. Tarehe 12 mwezi huu wa 9, siku ya Alhamisi, tutaanza shughuli zetu hizi za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wiki hii tulioita Mtume sallallahu alaihi wasallam na amani. Tutaanza na kuwatembelea wagonjwa katika hospitali ya Mloganzila. Hii ni hospitali ya Muhimbili, lakini katika tawi la Mloganzila. Tutatoka kama kawaida, Waislamu wote tutaelekea katika hospitali hiyo kwa ajili ya kwenda kuwafariji, kuwaombea Mungu pamoja na kuwataka wasubiri kutokana na mtihani wa maradhi anawapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa pia ni ada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama inavyoitwa sunnatu iyada el marid, yani sunna ya kutembelea wagonjwa. Kwa hiyo nasi tutakwenda katika hospitali hiyo kwa ajili ya hayo tuliyoyatanguliza kuyasema, pamoja pia ya kuwafariji tukawapa chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku katika siku kama hiyo insha Allah. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 12, siku ya Alhamisi hiyo hiyo, tukitoka katika hospitali ya Mloganzila kule, tutaelekea katika magereza, na hasa tumechagua gereza la Ukonga Dar es Salaam. Pia tutakwenda kuwatembelea ndugu zetu ambao wamekutwa na mtihani wa kuwekwa magerezani kama inavyojulikana. Pia tutakwenda kuwafariji, kuwaombea Mungu, lakini pia kuwataka wasubiri na kuwaambia wapokee kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwapa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturuzuku katika siku kama ile. Lakini siku ya tarehe 14, shughuli zetu hizi za wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema tumeita wiki ya amani, tutakuwa na kongamano la mjadala unaohusisha mmomonyoko wa maadili, namna unavyochangia uvunjikaji wa amani. Mmomonyoko wa maadili, namna unavyochangia uvunjikaji wa amani. Mjadala huu utakuwa katika ukumbi wa Idi Nyundo katika manispaa ya Temeke katika siku ya tarehe 14 asubuhi kuanzia saa 2 utakaoenda mpaka saa 8 mchana insha Allahu Taala. Pale tutakuwa na wahadhiri tofauti, na mara hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumehitari watu kutoka katika makundi mbalimbali ambao ndio watakuja kueleza katika sekta zao na kada zao vipi mmomonyoko wa maadili inakuwa chachu ya uvunjikaji wa amani. Tutakuwa na wanamichezo, tutakuwa na wasanii, lakini tutakuwa na watu wa makundi mbalimbali kama vile wajasiriamali, tutakuwa na wanasiasa pasi na kuyataja majina yao hapa, lakini pia tutakuwa na yale mashirikisho ya wanafunzi na waalimu na watu mbalimbali. Na mara hii pia tutakuwa na wajasiriamwili pia watakuwepo kule, wataeleza wao katika nafasi zao vipi mmomonyoko wa maadili unavyochangia kuvunjika kwa amani katika taifa hili la Tanzania. Kama tunavyojua, Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini ni kigezo na ni nchi ambayo kwamba dunia nzima wanajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotupa tunu hiyo na sisi namna tunavyoienzi. Kwa hiyo katika kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wiki ya Mtume ya mwaka huu tulioipa jina la Mtume na Amani, tumeona hichi kitu ni cha msingi sana. Na baada ya kuwasikia wahadhiri hao tuliowataja kwa ufupi, sasa watakuja mashehe nao waeleze jamii hii namna gani mmomonyoko wa maadili unavyochangia uvunjikaji wa amani. Shime alaikum Waislamu, tuhudhurie wote kwa pamoja, tushirikiane, tukumbushane. Na sasa kama tunavyosema, waandishi wa habari nanyi mtusaidie katika jambo hilo kubwa. Tunakwenda katika wakati wa uchaguzi na mnayaona mambo namna yanavyokuwa, kuna hili linasemwa lile, linasemwa hili, linasemwa lile. Hizi zote ni juhudi za kurudisha amani yetu katika nchi ya Tanzania ili tuingie katika hizo vipindi vya uchaguzi kwa amani na salama na mshikamano na upendo na kupendana kama tulivyokuwa tangu zamani, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia hilo. Na tukitoka hapo sasa, siku ya tarehe 15, hiyo ndio siku itakayokuwa ya kilele cha wiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo usiku baada ya swala ya Isha katika viwanja vya Mnazi Mmoja kama kawaida, pale tutasimamisha hafla kubwa ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawaidha, lakini kwa salatu ala nabi na vitu vingi ambavyo kwamba vimekadiriwa kufanyika pale insha Allahu taala. Tunawaalika wote mje hapo. Lakini kabla ya hapo, kuanzia saa 8 tutakusanyika katika kiwanja hicho, ili baada ya swala ya alasiri sasa tutakuwa tuna zafa kubwa ya kuuzingua mji wetu kama tunavyofanya kila wakati. Zitaanzia katika kiwanja hicho cha Mnazi Mmoja na tutapita katika barabara ya Lumumba, kisha tutaingia Morogoro Road, tutachukua Msimbazi insha Allah, tutachukua Uhuru, tutarudi tena Lumumba na itamalizika zafa yetu katika viwanja vya Mnazi Mmoja kama kawaida. Hapo itakuwa karibu tena tushaingia katika swala ya magharibi, tutaswali kisha tutapumzika kidogo, tutaingia katika swala ya Isha kwa ajili ya hafla kubwa ya kuhitimisha wiki ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nikiwa ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, nachukua nafasi hii kuwaalika Waislamu wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini hata wale ambao kwamba sio Waislamu Lakini kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe wala hatujakupeleka isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Basi tunawaalika wote tushirikiane pamoja katika kuhitimisha na kutamatisha wiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Walid Alhadi Umar Kawambwa Pongwa, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.